Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Naitwa Abdulaziz.
Abdulaziz, wewe ni shabiki wa timu gani?
Young Africans.
Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Unadhani kipi ambacho kimeongezeka kwenye timu yako msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Kitu kilichoongezeka katika mfumo huu, katika timu hii sasa hivi, nahisi ni mifumo ya kocha mipya ambayo walikuja nayo tofauti na ya mwanzo yani.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho unakiona kwenye uchezaji msimu uliopita kilikuwepo, msimu huu kimebadilika zaidi?
Katika uchezaji wa Yanga ni mashambulizi, kushambulia. Yanga mara ya kwanza jinsi ilivyokuwa, ilikuwa katika mfumo kweli mzuri, lakini sio mfumo wa kupiga pasi nyingi. Yaani ulikuwa sio kushambuliani sana. Yanga ilikuwa kufunga moja mbili basi, ila sasa hivi naona kila mchezaji ana spirit ya kupambana, kila mchezaji ana uchu wa magoli.
Yanga ambayo alikuwa Fiston Kalala Mayele na Yanga hii ambayo iko Maxi Mpia Nzengeli, ukiambiwa ukiwa vikosi vyote viwili vya msimu uliopita na msimu huu, ipi kwako wewe unaikubali?
Ya msimu huu, ya msimu uliopita nayo imefanya makubwa, imefanya makubwa sana. Ya msimu huu bado, ila ya msimu huu nayo inaonekana yani nyota njema inaonekana asubuhi. Kwa hiyo tunaona kabisa timu inakuwa ni nzuri kwa wale upambanaji, kama alivyosema mwenyewe kocha Gamondi, kasema kwa sasa hivi ndo kwanza bado 75%. Kwa hiyo timu yake bado tunasubiri ikifika 100 mwisho wa msimu tutajua.
Kocha wenu pale ndo kamaliza, ila anacheza mind game kwenye hilo.
Yeah. Kocha bado.
Unafikiri ni kweli timu haina, anasema kwamba bado kuna watu hawajaonyesha performance yao kama wakina Max wanavyopiga mwingi vile, afu kocha anakuambia bado hapa tujamuona Max kwa sababu Max hajapata mechi nyingi alivyokuwa, bado hajaja Dar es Salaam Young Africans. Pacome anasema hana match fitness. Unadhani hilo ni la kweli?
Hatuwezi kumbishia kwa kweli ndo kocha muda mwingi anakuwa na wachezaji yeye mazoezini, yeye ndo anawajua vizuri. Kwa hiyo siwezi kumbishia kwa alichokisema, kinawezekana kikawa ndo kweli. Ya, kipo hivyo kweli. Sasa kama pale Maxi anasema yeye bado 100% kwake ndo kwanza 60, ikiwa 100 si ndo balaa. Ya, kwa kuwa anavyoona yeye na wachezaji alivyoandaa kweli anawezekana asilizike bado, asione kile ambacho anampa mazoezini anampa bado kwenye mechi.
Sasa kwa hiyo ina maana anavyosema kocha Max ni bado kwa hapa Bongo, Max hawezi kumfananisha na mchezaji yoyote akiwa gari limewaka.
Hakuna, sijaona bado.
Wachezaji wangapi wanaingia kwa Max bwana? Kwa hapa Bongo mchezaji mmoja.
Kwa hizi timu zingine hizi hata wachezaji 8 kiwango chao, ila wengine wakaliakoa hata 4 hivi kidogo nitawapendelea.
Kariakoo wanne kama nani na nani.
Da, yule bonge nani sijui Miquissone yule na wenzake sijui Onana sijui nani kama 4 tu.
Soni yule bado gari likiwaka tana Dar es Salaam Young Africa.
Gari mpaka miezi 6 yule bro. Mpaka gari likiwaka akiwa fit ni miezi 6 bro.
Wataka kuniambia mmemsahau Miquissone?
Yule sio huyu. Sasa hivi sio ameuziwa jina. Sasa hivi imekuja Miquissone jina, sio yule.
Sawa sawa. Wapinzani wenu Dar es Salaam, wapinzani wenu Simba Sports Club wanasema kwamba hivi sasa wao wanaenda klabu bingwa, wanafika mpaka hatua ya nusu fainali. Lakini kwa upande wenu Dar es Salaam Young Africans wanashukuru mmekuja kwenye ligi sasa hatua wakubwa. Wanataka waone hizo hatua zenu ambazo mlifika kwenye shirikisho mfike nazo huko. Comment yako ni ipi?
Simba ambao nataka ione itakofika nusu finali. Labda iwe nyingine sio hii.
Kwa nini iwe nyingine wakati Simba ina wachezaji kama kina Fabrice Luamba Ngoma, wachezaji ambao tunasema wana uwezo mkubwa sana kiwanjani, kina wachezaji kama kina Essomba Onana, kuna beki pale Shofondo Malone.
Hawana quality hiyo, hizo ni propaganda tu. Sioni kama wana quality hiyo ya kufika mbali, quality ya upambanaji sioni.
Kwani Simba na Yanga timu gani ambayo ina quality kubwa ya wachezaji? Yaani wachezaji wao wana quality kubwa.
Hilo linajulikana bro, Young Africans kila mchezaji ana quality. Yoyote anaocheza anacheza.
Pale Yanga mchezaji yupi ambaye unamfananisha na Fabrice Luamba Ngoma?
Hakuna. Hawezi, kwanza hiyo timu yenyewe unaosema hakuna hata anaokaribiana naye, na hawezi kupata namba katika timu hiyo.
Sawa sawa.
Hawezi.
Kwa hiyo pale Fabrice akitua Yanga apate namba.
Hawezi kupata namba.
Sasa nasikia mlipokonywa airport yule.
Sasa kupokonya na mimi ndo nimelishukuru hilo limetokea, maana tungepunwa.
Wewe Mkude na Fabrice Luamba Ngoma, bora Mkude.
Yaani hao wameacha dhahabu, wamechukua gunia la viazi. Yeah.
Sawa sawa. Unawaambiaje sasa wapinzani wako wanaenda kushiriki michuano mikubwa? Wanasema kule vilabu vikubwa tu vinashiriki Super Cup kule, na Simba inashiriki katika vilabu 8 Afrika.
Mimi na hasa tu ajipange, maneno ya chezi mpira, mpira uwanjani wajipange, kwa kuwa kila kitu anachokifanya sisi tunaona.
Wewe unamwambia akutane na nani?
Tunaona timu yao.
Wewe kule unaomba akutane na nani? Maana draw leo ndio inapangwa.
Hakutane na yoyote tu. Wa saizi yake ama atamweza kazi apambane.
Sasa Simba kutana na Al Ahly sana mpiga tu mapema. Yaani Simba anapata ushindi mapema.
Sasa hiyo ukizungumzia Simba na Al Ahly, kabla mechi haijachezeka Al Ahly ni kapata ushindi tayari.
Al Ahly kapata ushindi vipi? Simba timu kubwa sasa hivi.
Sio timu kubwa hiyo kusema eti ashindana. Al Ahly timu kubwa sana Afrika, inajulikana kila sehemu. Al Ahly ni timu kubwa, timu ya upambanaji kweli, timu ilikopo tayari kwa makombe, kwa kila kitu. Huwezi kuifananisha na Simba.
Sasa unawaambiaje wadau wa soka kutoka hapa nyumbani? Tumeona ushindani ukiwa mkubwa, ligi ikiwa ni ngumu. Tuliwaona Kitayose mara ya kwanza alipigwa pale Azam, lakini mara ya pili amecheza na Singida Fountain Gate. Kitayose wamekaza. Unaionaje ligi kiujumla?
Ligi ya sasa hivi kiujumla imekuwa ligi nzuri, ligi ya ushindani. Hakuna tuseme sijui timu kibonde kushinda wote. Mimi naona hakuna kwangu, kwa sababu kila timu ina hali ya ushindani, ina hali ya upambanaji, ina hali ya kila kitu ilikuwa nao. Unaona timu kabisa zimetimia, tofauti na miaka ya hapo nyuma.
Kwa hivi tu ligi ambavyo imeanza, tunaona ushindani ni mkubwa sana wa magoli. Nani unamuona kuja kuwa mfungaji bora? Tukiona Faisal mechi moja anatia kamba 3, tunamuona Max anarudi tena naye ana magoli 3. Tunamuona Stephane Aziz Ki, tunamuona Jean Baleke.
Hapo kwenye ushindani wa magoli shangae blaza, mwisho wa msimu uko na Maxi, Aziz Ki na Kennedy Musonda wote wakawa pale juu.
Wote wako sawa.
Wote wakawa na magoli 20 20, usishangae. Kwa hapo sawa. Kwa nafasi zingine sizioni, wapambane bado.
Sawa sawa.
Yeah.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.